Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada Shangwe, ninakuletea gorofa hili hapa zuri kabisa. Gorofa limejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 500 na lina ramani ya vyumba vinne vya kulala, kimoja juu vitatu, kimoja chini vitatu juu. Umeona eh? Sebule, choo, jiko, dining na public toilet. Gorofa limejengwa kwenye viwango vizuri na tafadhali naomba nikuoneshe mtaa ambao umenyooka sana. Hii ni Kigamboni Kibada Shangwe na majirani wamejenga na wanaendelea kujenga. Umeona eh? Majirani wamejenga, mitaa imejengeka na imepangilika sana. Barabara zinazozunguka ili gorofa ni barabara za mita 5 na kuendelea. Umeona eh? Ngoja nikuoneshe majirani. Majirani ndio hao, umeona eh? Sasa twende nikuoneshe mazingira ya ndani ndo haya. Umeona eh? Chini tayari kumekwisha kusakafiwa. Gorofa limejengwa kwa viwango vizuri. Hii ni sitting. Alafu hii ni dining. Dining kubwa kabisa kama sitting za Uswahilini. Alafu ukija hapa, hili ni jiko. Hapa ni sehemu ya ngazi itakayokuwa za kwenda juu. Alafu hii ni master bedroom. Umeona eh? Chini tayari kumekwisha kusakafiwa. Gorofa jamani limejengwa kwa ratio nzuri sana. Umeona? Nguzo utafikiri ni za BOT. Jengo huu hapa. Barabara zinapitika vizuri. Nataka nikuoneshe mitaa, majirani wengine ndo wanaendelea kushusha gorofa hiyo. Gorofa za kutosha hizi. Umeona eh? Mafundi wao wananyanyua gorofa. Mitaa ya kibabe sana. Majirani uliopakana nao upande wa nyuma ndo hao wengine wanaendelea kujenga. Safi kabisa. Wale wengine ndo hao. Umeona barabara ni pana kabisa, barabara za mita 20 na kuendelea.